Makosa haya yamekuwa yakijitokeza, lakini jeshi la polisi limekuwa likijitahidi kwa kushirikiana na wadau wetu TCRA pamoja na watoa huduma, tumekuwa tukifanikisha na kuwapata wahalifu. Mfano ni kwamba unaweza kukuta mtu ameenda kuchukua fedha kwa njia ya fedha za mtandao, yani fedha za kwenda kuingia kwenye kibanda cha M-Pesa na hatimaye kumdanganya yule na kusweep zile hela. Lakini tumekuwa tukijitahidi na hatimaye tunaweza tukawapata. Ni kweli wahalifu wamekuwa ni wajanja, kwa maana wanaweza wakachukua wakaiba simu na wakazima simu kwa muda mrefu sana, lakini nasi pia tumekuwa tukiwafuatilia kwa kushirikiana na wadau wenzetu.
Tuko hapa kwenye mkoa wa kipolisi wa Rufiji. Kama unavyojua tunashirikiana sana sisi kama mamlaka tunashirikiana sana na jeshi la polisi, na kwa leo tuko kwenye mkoa wa kipolisi wa Rufiji kuendesha semina ya mafunzo. Lengo ni kujenga uelewa, kuwajengea washiriki wa semina ambao ni watendaji wa jeshi la polisi uwezo wa kukabiliana na makosa ya kimtandao. Kuna masuala mbalimbali, tunajua changamoto nyingi kwenye matumizi ya huduma za mawasiliano, na lengo letu kuwawezesha ili na wenyewe wakatoe elimu kwa wananchi wanapokuja kwenye madawati yao kuleta malalamiko, na vile kutafuta njia ya kuwawezesha kuwatatulia hawa wananchi matatizo wanayokabiliana nayo. Kuna masuala ya kisheria yataongelewa hapa, yatatolewa ufafanuzi. Sheria mama iliyoanzisha Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania inaitwa TCRA Act ya namba 12 ya mwaka 2003, lakini vile vile kuna sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, na vile vile kuna sheria ya makosa ya kimtandao. Kwa hiyo hayo yote tutayapitia kwa kifupi kuwajengea uwezo washiriki wa semina.
Tuko katika semina hii inayoratibiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Na ni matumaini yetu kwamba baada ya semina hii washiriki ambao ni maafisa wa polisi kutoka idara mbalimbali, wakiwepo wapelelezi wa makosa ya jinai na wapelelezi wa makosa ya kimtandao, matumaini ni kwamba uwezo wa vijana wetu utaongezeka na tutafanya uchunguzi wa makosa ya kimtandao kwa ufanisi zaidi, na pia kujenga.
Kuweza kupeana taarifa kwa wakati na tuweze kufanya kazi kwa ufanisi. Sasa kwa kuwa tunafanya hii semina, tunaamini kabisa kuanzia ile gepo ambalo lilikuwepo kati yetu sisi na TCRA sasa hivi halitokuwepo tena. Kwa hiyo tunaamini kabisa tena kutenda jambo ikawa zuri katika utendaji wa kazi, na kuna watu wengi ambao walikuwa na uelewa mdogo kidogo, lakini sasa wakati tunaenda kwenye semina hii nafikiri tutafanya mambo mazuri zaidi. Baada ya semina.